Ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi vyetu na elimu zetu kama ilivyokuwa desturi na kawaida ambazo nimekuwa nikiwaleteni hapa kila siku katika vipindi vyetu vya YouTube ya Dr. Chikalamoto. Nafikiri tumekuwa tukipata elimu mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo mbalimbali ambayo hayo mambo imekuwa ni changamoto zinazotukabili katika maisha yetu na ambayo yanapaswa kuyatatua kwa wakati, kwa sababu unapokuwa unapatwa jambo alafu ukaacha linakuwa jambo kubwa, unapokuja kulitatua linakuja linakutia gharama kubwa, au linaweza likapoteza uhai wako. Kwa hiyo maradhi mbalimbali yanapoingia katika mwili yanaingia kwa ishara au yanaingia taratibu taratibu, lakini mtu unapokuwa unayapuuzia yale maradhi unakuta ni maradhi yenye kukua na yenye kukuletea changamoto mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnapopata hizi elimu, hebu jitahidini au sio kuzifanyia kazi, kwa sababu ukishazifanyia kazi zitakusaidia wewe kuepukana na gharama zisizokuwa na muhimu. Kwa sababu haya ninayoyaeleza siyaelezi ambayo yanatoka katika ulimwengu mwingine, na yaeleza yanayotoka katika ulimwengu wetu huu na jamii yetu hii ya kila siku inayotuzunguka. Haijalishi wewe uko sehemu gani, haijalishi uko taifa gani, lakini haya ninayokuelezea ni mambo ambayo yamekuwa yanatukuta kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Kwa hiyo ndugu zanguni, unapokuwa unakutana na changamoto ndani ya haya ninayokuelekeza, jitahidi kuweza kuyafuatilia na kuweza kuyafanyia kazi. Sasa ndugu zanguni, siku ya leo tunaendelea na elimu yetu inayohusu mambo ya ndoto. Hizi ndoto nazielezea sana, nazielezea kwa sababu ndoto kwanza siwezi nikazimaliza katika kuzielezea, siwezi nikazimaliza. Kwa sababu gani nasema siwezi kuzimaliza? Kwa sababu ni ndoto ambazo zipo za maelfu na maelfu na malaki na malaki, na naweza nikaongea leo ndoto hii, kesho wewe ukaota ndoto iko katika mlolongoni. Ndio maana mtu anaposikiliza ndoto, mara nyingi watu wanakuja wameniambia ndoto nyingi ambazo hata sijazielezea huko. Kwa najitahidi kueleza ndoto baadhi ili zile ambazo sijazieleza umeiota usiseme kwamba dokta mbona hii hajaieleza. Utakapokuwa umenipigia simu inakuwa ni rahisi kuweza kukutafsiria ile ndoto ili na wewe ukajua kwamba kumbe hii ndoto inahusiana nini, kumbe hii ndoto ina maana hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa uvielewe kwamba ndoto unapokuwa unaota, zipo ndoto za aina namna mbalimbali. Kwa sio zote ninazoweza kuzielezewa kwa wakati huu na tukazimaliza, ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kwa hiyo yale ninayokuwa naeleza mwe mnayashika, na ambalo hujalisikia wewe piga simu. Ndoto ambayo hujasikia wewe nipigie simu, alafu nitakutafsiria hiyo ndoto yako. Alafu watu mara nyingi unapomtafsiria ndoto anaiacha kama ilivyo. Hata kama ile ndoto, kuna ndoto za kuziacha kama zilivyo, lakini kuna ndoto nyingine umeota hiyo ndoto ni tatizo, na kama ni tatizo inatakiwa utatue hilo tatizo, sio mpaka lije likukute alafu umeshaambiwa tatizo alafu ndio unaanza kujuta. Utatumia gharama nyingi kuliko pale utakapowahi kutatua lile tatizo. Sasa siku ya leo naombeni nielezee ndoto hii hapa. Ndoto ambayo nataka waleteni siku ya leo ni ndoto watu wachache huwa wanaota ndoto kama hizi. Ndoto unapokuwa unaota mwanamke, ndoto inahusiana na mwanamke. Mwanamke inahusiana na mwanamke vipi? Ndoto inahusiana na mwanamke ambayo yuko uchi. Yaani unaota ndoto mwanamke yuko uchi. Hii ndoto sio nzuri. Yaani hii ndoto sio nzuri. Ina maana inakupa ishara unakwenda kufilisika, unakwenda kupoteza kile ulichokuwa nacho. Yaani unakwenda kubaki uchi. Unapoota ndoto ya mwanamke, yaani ndoto yote inayokuja ishara, sio mwanaume, mwanamke akiwa uchi inakupa ishara ya kwamba wewe unakwenda kupoteza kile ulichokuwa nacho, unakwenda kufilisika katika biashara zako, unakwenda kupoteza uchumi uliokuwa nao, unakwenda kudhulumika, unakwenda kula hasara.
Na utatikisika kweli, kwa sababu hilo jambo unapokuwa unaota kuna sehemu limeanzia, linakwenda taratibu kwa mpaka linakuja kukuletea katika ndoto. Ina maana kwamba tayari linakupa ishara, na nilishawaambia unaweza ukapewa ishara na mambo mazuri siku zote huwa unaletewa ishara na malaika wazuri ambao wana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa kutumia malaika wake anakuletea ripoti kwamba mwanangu, kwa sababu wewe ni kiumbe ambacho yeye amekiumba na anakipenda sana, kwa hiyo anatuletea ndoto kwa kupitia malaika wake kutupa tahadhari. Tunapewa tahadhari, ama njia tunazopita sio sahihi, ama kuna matatizo yanakuja mbele yetu, hata tiba ya kutatua matatizo yetu huwa tunaletewa na malaika. Mwenyezi Mungu anatuletea kwa kupitia malaika wake. Lakini vile vile jambo ambalo ni la kujitoa kwenye matatizo tunaletewa vile vile na mizimu ya kwetu. Yaani mizimu ni nini? Nilishawaelezea maana ya mizimu ni nini katika ndoto. Ni roho ambazo zimetangulia mbele za haki, ambazo zinaishi, kwa sababu roho zinaishi. Nilishawaambia mwili ndio unakufa, lakini roho haikuumbwa ili ife. Roho Mwenyezi Mungu aliumba ili iishi. Sasa ile roho inapoishi inakuwa inaona matendo ambayo yanakutokea wewe, mabaya na mazuri yanayokutokea wewe. Kwa hiyo tunapewa taarifa kwa kupitia mizimu au so hiyo roho zinavyoishi ndio kwa kitaalamu tunaita ni mizimu, ni roho zinazoishi. Kwa hiyo zenyewe zinaweza kuwa zinajua kwamba wewe familia yake unapata tatizo fulani, yaani sehemu familia ni sehemu ambapo zile roho zilipokuwa, yani ndugu, ina maana mimi nina ndugu yangu na ndugu yangu, hii roho yangu haiwezi ikaenda kufanya kazi katika familia nyingine, inafanya kazi ndani ya familia yangu, ndani ya familia, ndani ya ukoo wangu mimi, yaani ndani kwa urahisi, ndani ya ukoo ule ukoo, maana roho inazunguka katika ukoo, katika ukoo haiwezi ikatoka kwenye ukoo fulani ikaenda kwenye ukoo mwingine. Kwa hiyo inaleta ripoti kwa yule mwanaukoo yoyote aliyopo katika ukoo huo. Roho inaleta ripoti, haijalishi ile roho itakuwa ni ya mababu, ya mabibi, ya nani, lakini inakuletea ripoti na kukupa tahadhari kwa jambo linalokukuta, kwa hatari inayokukuta, au kwa jambo jema linalo kuijia mbele. Sasa hivi vitu vinapokuja, unapotaarifiwa, ina maana tayari kuna sehemu uliko vianzia. Kwa kama kuna jambo baya, na ndio maana nikawaambia kama unaota ndoto yoyote ambayo ni ya mwanamke ambayo yuko uchi, ina maana unapewa ishara kwamba sasa ebu badilika, ebu jirekebishe, ebu tafuta ufumbuzi. Unaenda kupata changamoto katika biashara yako, unaenda kupata changamoto katika kazi zako, unaenda kuwa uchi. Kwa unapoota ndoto kwamba mwanamke yuko uchi, ina maana unaenda kupoteza kila kitu ulichokuwa nacho, kila kitu ulichokuwa nacho unaenda kupoteza. Kwa hiyo ndugu zanguni, unapokuwa unaota hizo ndoto, jitahidi kuwa ni mtu mwenye kufuatilia na ukatatua hilo changamoto katika maisha yako. Kwa hiyo siku ya leo ni ndoto ambayo nilikuwa nataka nikueleze ni hiyo tu. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na vipindi vingine, ukajua ndoto nyingi, ukajua mambo mengi, ukajua nini, lakini siku ya leo nitaka nikupe ndoto hiyo ili ukakaa ukajua kwamba nikishaota ndoto ya namna hii changamoto zake ni fulani, changamoto zake ni hizi, ili usije ukakuta umeingia kwenye tatizo alafu kumbe hilo tatizo ulishapewa taarifa, kumbe hilo tatizo ulishaambiwa. Sasa unakuta kwamba huo ni uzembe wako, kwa sababu umeshapewa ishara. Sasa na wengi tunavyoishi kwa sababu ya kupuzia na kwa sababu tunadharau na kwa sababu hatufuatilii. Kwa hiyo unakuta umeingia kwenye matatizo, unaona kama vile umeingia yale matatizo umeingia ni ya bahati mbaya. Hakuna jambo katika maisha la bahati mbaya.
Nataka niwaambie na nawaeleza kila siku kwamba ni bahati mbaya, ni bahati mbaya. Hapana, ni ule ubinadamu wetu ambao tunakuwa tunazongwa na ibilishi shetani wa kutufanya tukapuuzia, kwa sababu tatizo linapokuja katika maisha ya mwanadamu linakuja na suluhu yake, linakuja na kinga yake, linakuja na utatuzi wake. Sasa watu hatutaki kufuata ule utatuzi na tunapenda mambo rahisi rahisi, ukiamini kwamba hili ni swala ni la kawaida, haya mambo ni ya kawaida, haya mbona yapo, haya mbona yanatokea kila siku. Yanatokea kila siku kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa ni watu wenye kupuuzia, ni watu ambao ni wakudharau. Sasa ndugu zangu, ninapowaambia haya, wale wenye kuyafuatilia wayafuatilie. Kama utaendelea kupuuzia, haina haja ya kuendelea kuangalia vipindi vyako. Kwa nini uwe na matatizo? Uendelee kuwa na matatizo alafu unaendelea kupata changamoto kama hizi, ni kitu ambacho hakitakusaidia lolote. Kwa hiyo ndugu zanguni, jitahidini kufuatilia haya mambo, utafaidika sana, utafaidika sana katika maisha yako na hutaepuka changamoto nyingi ambazo zinakukuta kila wakati kila wakati, utaziepuka hizo changamoto. Nafikiri siku ya leo ningeomba tuishie hapa. Endeleeni kufuatilia vipindi vyangu vya Dr. Chikalamoto na endelea kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufuatilia vipindi vingi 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 na kupata elimu. Na namba yetu ya 0784994048 itakusaidia wewe kuweza kunipata mimi wakati wowote, ama kwa njia ya WhatsApp ama kwa kupiga moja kwa moja. Ukiwa taifa lolote, nchi yoyote, hebu nipigie nikusaidie, kwa sababu natatua changamoto zote zilizopo. Nayo uyazungumzia humu ni yale ninayoyaweza kuyatenda na yale ninayoyaweza kuyatatua kutoka kwenye maisha yako. Asanteni kwa kunisikiliza na karibu sana.